Kwa leo tumepata bahati ya kukutana na mzee Manara mwenyewe. Kwanza heshima yako mzee wangu.
Asante bwana, nashukuru bwana.
Za siku nyingi mzee wangu.
Namshukuru Mungu anasaidia.
Umekuwa si mtu wa kutokeza sana kwenye vyombo vya habari, yani umekuwa chini chini sana tofauti na mwanao. Kwa nini?
Ni kweli, sasa unajua kila kitu na wakati wake. Sisi tushakuwa mtu mzima na yeye mwanangu bado kijana, na yeye kutakuja wakati naye vile vile atakuwa mtu mzima, atamwachia mwanawe. Hii ni kila kitu na wakati wake.
Sasa hapa ndo ambapo huwa sielewi. Baba Yanga, mtoto Simba. Nini kiliwatofautisha?
Hamna, ni mapenzi tu, kila mtu ana hiari yake kuchagua anachokipenda. Ndio falsafa yangu mimi. Siamini kama hii ni dini, hii ni kitu cha mapenzi tu, na ni vizuri mtu apende, afanye anachokipenda, na ndio nilivyowalea wanangu.
Huwa haitokei siku mnakuaruzana kweli baba na mtoto mna itikadi mbili tofauti kwenye masuala ya michezo, kwamba unasema kabisa toka kwangu, haitokei.
Hapana, haitokei kitu kama hicho, kwa sababu bado huu ni mchezo tu, na mwisho wa yote mimi ni baba na yeye ni mtoto, kila mtu anajua wajibu wake. Lakini of course kuna wakati tunataniana, tunashauriana, lakini haina maana ni ugomvi. Hii ni bado ni burudani. Na hii nashauri hata kwa vizazi vinginewe wachukulie mchezo ni bado ni burudani, na maana yake hasa hasa ni kutengeneza maisha yaende.
Leo kubwa kuliko, sijui una lipi la kuambia Watanzania katika tukio hili kubwa kabisa?
Kwa kweli kama ilivyokuwa jina lake Kubwa Kuliko, hili ni jambo ambalo limeleta hamasa kubwa sana katika Yanga na ni mabadiliko makubwa sana katika mambo machache ambayo katika maisha yangu ya mpira Yanga nimeona yameunganisha wachezaji na wanachama na wapenzi wa mpira. Hili ni mojawapo. Kama vile nakumbuka siku jengo la Yanga lilipofunguliwa, nakumbuka siku tuliposhinda Nyamagana, nakumbuka siku ambapo Yanga iliamua sasa hivi ilete mabadiliko makubwa sana kwa kuleta Pele na Santos. Haya ni mambo ya matokeo yanatokea mara moja tu kwa labda miaka 10 au 5. Na kama unavyoona watu wote wana furaha sana na wameleta ari kubwa sana katika Yanga. Na hii kusema kwa kweli niwapongeze viongozi, nipongeze wanakamati zote walofanya jambo hili na wachezaji walofanya vizuri zaidi katika mashindano haya.
Mimi nakushukuru sana mzee wangu, yani asante sana sana sana.
Asante bwana, mimi nimefurahi kuongea na wewe.
Shukrani sana. Ni baba mzazi wa Haji Manara, mzee Manara mwenyewe mwenye jina lake huyu hapa. Haji Manara maneno mengi sana ya Simba, lakini mzee wake huyu hapo upande wa Yanga. Ilikuwa inanipa utata sana, baba huku mtoto huku, lakini leo umeelewa kwa nini imekaa hivyo. Endelea kufuatilia Clouds TV, endelea kutazama mitandao yetu ya kijamii, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ni CLOUDSMEDIA. Bado tupo hapa, story bado nyingi sana, endelea kufuatilia. Mimi naitwa Tei.